Habari yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Radio 7 popote pale ulipo nchini Tanzania, wewe ambaye unatufuatilia kupitia website yetu ya www.radio7.co.tz kwa ajili ya kupata habari zote ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo katika pitapita zetu tumekutana na jamaa ambaye anafanya biashara ya uuzaji wa madafu. Inawezekana na wewe ukawa ni mmoja kati ya watu ambao umewahi kukutana na mtu ambaye anafanya biashara ya uuzaji wa madafu hapa Dar es Salaam. Wafanya biashara ni wengi sana na tunaamini kwamba mpaka leo huu mji bado utaendelea tu kuwa kitovu cha biashara. Sasa nimekutana na ndugu yangu mmoja hapa, yeye anafanya biashara ya madafu, lakini pia kuna mkasa ambao anataka kutushirikisha na sisi ambao alikutana nao kwenye biashara yake, akaona kwamba huku anakoelekea siko, bora atoke afanye kwanza biashara yake. Alikutana na nini, wapi, ilikuwaje? Endelea kubaki hapo hapo, tazame mpaka mwisho, tutazungumza naye halafu tutajua nini ambacho tunajifunza. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani mwanangu?
Asaeli Chilese Kamano.
Unaitwa?
Asaeli Chilese Kamano.
Bwana, changamoto inaanzia hapa. Mara ya mwisho unaitwa
Asaeli Chilese Kamano.
Asaeli, sio? Bwana Asaeli, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wa Kigoma.
Mwenyeji wa Kigoma. Kasulu.
Kijiji cha Songa Mbele unampita Buhigwe.
Mara kwanza nionje bwana. Nataka nionje dafu kwanza. Ili mpaka liwe tayari. Unaweka nini na nini?
Na wewe ndimu tu.
Hapa unaweka ndimu. Kwa nini ndimu?
Ndimu. Kwa sababu ndimu inatibu UTI, malaria pia na homa.
Bwana Asaeli anatuambia ili uwe umekula dafu ambalo ni zuri na sahihi kwa afya yako, lazima liwe limetiwa ndimu. Natamani nionje sahihi, lakini stories zimekuwa nyingi sana. Alafu mwanangu story yake inatia hamasa kutaka kufahamu nini ambacho alikutana nacho, ili tuone mwisho wa siku tunajifunza nini kupitia biashara ambazo wanafanya wenzetu. Umeanza kufanya biashara ya madafu mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Moja kwa moja umetoka Kasulu ukaja mjini kufanya biashara ya madafu, au ulianza kwanza na shughuli nyingine alafu ndo ikafuata madafu?
Hamna biashara hii ya madafu.
Hii ya madafu ndo ambayo imekutoa Kasulu kabisa moja kwa moja
Hayo tu nyumbani kabisa moja kwa moja. Mpaka kufika huko.
mpaka kufika huko. Na mwanzoni labda ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu mwanzoni, ugumu ulikuwa kwenye, maana nilikuwa mgeni mgeni, kwa sijajua mitaa wanayokula madafu. Kwa nilikuwa nazungusha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Saa nyingine kwenye madafu 30 nauza hata madafu 10 au 15. Mwisho wa siku nikazoea mpaka nikawa namaliza. Kwa mpaka sasa hivi nimeongeza kiwango, nabeba madafu 40.
Sasa hizi unabeba madafu 40. Mambo ya Dar es Salaam. Bana, kutoka madafu 30 mpaka madafu 40. Madafu 30 yalikuwa kama mtaji wa mwanzo, ambapo ametoka Kigoma na kuja Dar es Salaam, akawa anachukua madafu yake 30 anaweka kwenye baiskeli kama hivi ambavyo unaona hapa. Lakini leo hii Mungu sio Athumani, Waswahili wanasema hivyo, ameongeza mtaji wake, anachukua mpaka madafu 40. Asaeli, umeniambia kuna kisa ambacho ulikutana nacho tangu ambapo umeanza biashara yako na huwezi kukisahau. Sasa hebu tujaribu kuzungumza na Mtanzania ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Radio 7TZ account yetu ya YouTube, aelewe au ajifunze, aone namna ambavyo watu wanaishi na mambo ambayo yametokea. Ilikuwaje?
Kuna mama mmoja pande za Msasani Mandazi Road alikuwa ananiagiza madafu 4. Maana alikuwa na mtoto wake alikuwa anaumwa. Alivyoshauriwa kwamba hospitali awe anakunywa madafu 4 kwa siku, asubuhi mawili, jioni mawili. Ikaenda hivyo. Sasa hayo madafu mimi nauzaga 1000, lakini yeye alisema atakuwa ninunulia moja kwa shilingi 5000. Manake mawili 10,000. Asubuhi, jioni tena napeleka madafu mawili, ananipa shilingi ngapi? Ananipa shilingi 10,000. Ikaenda ikaenda, hasa kutokana na mazingira nilikuwa namuona, wala kabla natamani tamani, namcheki tu na tamani tamani. Nikaona sasa hapa huyu mama itabidi niachane naye kumpelekea madafu. Sasa kawa siku moja kanipigia simu mida ya mchana saa 8. Wale kwa anapiga simu saa 11 au saa 12. Lakini amewahi anapiga saa 10. Nikasema kweli hapa hii saa ngapi hii kweli? Au natania au nakueje?
Hata kwa tumeshazoeana. Saa nyingine tunachati kwenye simu, tunachati naye. Nikasema ngoja niende. Kaenda kule. Kafungua geti. Yani nguo alikuwa imevaa, alikuwa amevaa kimini kweli. Sasa kaanza kunishikashika mara nini, kasema bana, mimi sijazoea mambo haya unayonifanyia. Anachukulia masiara tu. Kamhudumia yale madafu, katoka. Tangia siku hiyo na namba yake nikafuta yani. Kana nipigia simu, katafuta jamaa yangu akaipiga pini ile namba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina mawasiliano naye. Kwa hiyo hata siwezi tena kuna nini kitendo kama hicho yani. Kuanzia siku hiyo nimekoma kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ukipata mteja ambaye anataka umpelekee madafu nyumbani hupeleki kabisa.
Naangalia na mazingira ambayo alionayo nyumbani. Maana unajua mtu unaweza kumtathmini yani haraka haraka ukajua huyu nyendo zake ziko vipi, na mwingine unajua nyendo zake ziko vipi. Kwa hiyo ni kumwangalia kwanza yukoje.
Kwa jinsi ambavyo hali ilivyo sasa hivi jijini Dar es Salaam, ukimpata kijana wa umri wa Asaeli kukataa kuishi au kulelewa na huyo mama, ulikuwa kwa mtazamo, kwa makadirio yako atakuwa ana umri gani?
Kwa mkadirio wa umri, alikuwa na umri kama miaka 27 hivi.
Kama 27.
27.
Na wewe
Mimi na umri wa miaka 20 tu.
20. Kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo Dar es Salaam sasa hivi, kijana wa miaka 20 kukataa kulelewa na mama wa miaka 27 ambaye anamlipa kwa ajili ya kuishi naye, sio kumuoa aishi naye kama mke na mume, hapana, ila anamlipa kwa ajili ya kumtimizia mahitaji yake yale ambayo anataka yeye, ni ngumu sana. Lakini Asaeli anasema alikataa kabisa hilo swala. Huyo mama alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa watoto wawili tu. Watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Labda ulijaribu kuongea naye kumwambia kwamba labda kwa nini na unataka iwe hivi, au labda unataka nikuoe, au
Hata sijamaliza kumdadisi yani. Sasa sijamdadisi
kwa hiyo yani hicho tu umeona kwamba huyu hapana, atakuwa na nia mbaya.
kabisa. Niliona huyu anakuelekea naweza hata kunitengenezea mazingira mabaya maishani mwangu.
Vijana sasa hivi wengi kwanza hawapendi kujishughulisha, hiyo moja. Mbili, wanapenda mteremko, yani mtu anapokutana na kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kwa haraka zaidi pasi na kutumia nguvu yake kwa sehemu kubwa, anakifanya kwa haraka sana. Unamwambia nini kijana ambaye anakutazama sasa hivi, ambaye yuko Dar es Salaam anafanya maisha yake, lakini sio mtu wa kujishughulisha, anategemea zaidi kulelewa labda na mama kama hivyo, au kupata mtu ambaye anamsaidia?
Namshauri ajishughulishe na kazi yoyote. Walau hata anayoingiza hata kwa siku shilingi 1000 ni vizuri zaidi kuliko kuzurura mitaani, una kazi yoyote, saa nyingine unakuwa wateja. Kwa hiyo haileti maana yoyote yani. Kwa hiyo ni kujishughulikisha ili walau wewe mwenyewe yani wewe wakutegemea nyumbani, hata ila sabuni au saa nyingine hata unanunua hata unga, mambo yanakwenda.
Masuala ya kijana kulelewa na mama ambaye amemzidi umri alafu anamlipa pesa, kwako imekaaje?
Yani kwangu kabisa haiingia akilini kabisa yani. Kwangu yani sioni hata picha. Bora ule ambaye unayemuona saizi yako, lakini sio kwamba eti saizi yako ndo kabisa mng'ang'anie. Unamwangalia na nyendo zake jinsi anavyoenda, sio kwamba unavamia tu mradi amekupenda. Kupenda kwingine sio.
Haya, Asaeli anasema kama unapata mama ambaye anasema atakupa pesa kwa ajili ya kumtimizia mahitaji yake, hususan mahitaji ya kimwili, na zungumzia mahitaji ya kindoa, wakati bado nyinyi sio mke na mume, kwake haliko sawa. Kijana unatakiwa ujishughulishe, upambane, uangalie ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya maisha yako yasonge. Bana, mimi nataka nionje madafu ya Asaeli alafu tuone inakuwaje. Tunishikie kidogo ndugu yangu. Umeshaweka ndimu? Hebu niwekee kwanza nipate hivyo nini. Umesema ndimu inasaidia?
Inasaidia kutibu UTI, malaria.
Bana, mimi napona UTI hapa na malaria pia nitaisikia kwenye bomba kutokana na utumiaji wa madafu. Bana, usikwambie mtu. Kuna ndugu zangu wale ambao wanasema hivi vitu wanakutana navyo kwenye vibanda vile au meza za pweza na viazi na vitu kama hivyo. Lakini humu Asaeli ameweka ndimu, ni safi kwa kweli, kiuhalisia ni nzuri sana. Bana, hongera sana.
Asante, asante.
Hongera na pole pia.
Nashukuru.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji, tulikuwa na Asaeli ambaye anafanya biashara ya madafu. Umeweza kusikia tukio ambalo amekutana nalo, linagusa vijana, linatugusa vijana wote wa Tanzania kiujumla, hususan Dar es Salaam, kwa sababu tayari imeshaonekana sehemu kubwa ambayo vijana wanapenda mteremko iko Dar es Salaam, hususan vijana wa kiume wanapenda sana kulelewa. Sasa hivi unaona kila mtu anatamani kuwa na mama tu mkubwa ambaye atampa pesa alafu maisha yaende akiwa hafanyi kazi yoyote ile. Kwa hiyo Asaeli anatuambia sio kitu kizuri, tupambane, mwisho wa siku tuone mambo yanakuaje. Asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye page yetu Radio 7 TZ.